Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 15 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jamii ya Siri. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 10 tulikuwa tumeishia pale ambapo kijana alikuwa ameokotwa katika jamii ile ya Wahazanda, alikuwa amepelekwa mbele ya chifu. Mwisho alijitambulisha kwamba anaitwa Matayo Mulumbi. Lakini kabla hapo chifu alikuwa anamwambia kwamba sisi Wazahanda ni kabila dogo la wafugaji ambalo bado tunaheshimu mila na tamaduni tulizorithi kutoka kwa mababu zetu. Bado tunakula chakula cha asili ambacho ni maziwa, nyama na asali. Bado tunatumia dawa za asili kwa magonjwa mbalimbali. Nadhani nimekuelezea japo kwa ufupi kuhusu sisi. Nataka kufahamu ni nani na umetoka wapi na umefikaje hapa? Aliuliza Chifu Zumba. Naitwa Matayo Mulumbi. Matayo Mulumbi, unatokea wapi? Aliuliza Chifu Zumba. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Sasa tuende pamoja tumalizie simulizi hii tamu kweli kweli. Kama ulikuwa unasubiri umalize uanze simulizi mpya, basi nakutajia kabisa simulizi inaitwa Silent Killer. Wakati pale pande za YouTube tuna simulizi mpya inayoitwa Nilikufa ili Kumuokoa Rais. Hiyo ikiwa inatokea upande huu huu wa Bwana Patrick Sike. Lakini hiyo simulizi ya Innocent Killer hiyo imetungwa na mtaalamu wa kuitwa Fabian Babuya. Ni simulizi moja kali sana. Kwa ukitoka hapa tafuta simulizi hizo mbili. Simulizi ya Nilikufa ili Kumuokoa Rais imesimuliwa na Bwana Felix Mwenda. Inapatikana yote sasa hivi msimu wa kwanza mpaka mwisho kabisa unapatikana. Mtunzi akiwa ni Patrick Sike huyu huyu. Twende basi pamoja kujua nini kilijiri tukiwa tunaimalizia simulizi hii, na upande wa Patrick Sike nakwambia tutakuja na simulizi ya Capture or Kill. Wakati upande wa pili pia nakwambia kwamba tutakuwa na simulizi inaitwa Ambola. Mtunzi akiwa ni Patrick Sike. Lakini hapa kipande sio tuseme kwamba ni simulizi ya Ambola imeingia, lakini ni hivi ndivyo mambo yalivyokuwa ndani ya jamii ya siri mara pale Matayo Mulumbi alivyokuwa amepoteza fahamu mara baada ya kuteketeza kile kitabu ya Nile Joka ambaye ndio kilikuwa kitabu kile cha chanzo cha Red Mambas. Tunaona Isiga sana kama amepoteza maisha, tukaona pia kule Kingsley Eze aliweza kupoteza maisha na familia yake. Hatukujua ma Red Mambas wengine walikuwa wameishia wapi, lakini endelea kunifuatia kwa taratibu kabisa, nitapata kujuza Red Mambas wengine kama akina Generali nani huyu Nyamange waliishia wapi na wenyewe tutajua, ila kwa sasa hivi tulikuwa tupo ndani ya hiyo jamii ya Mazahanda Wazahanda ndiko tulikuwa, na Matayo Mulumbi alikuwa amejitambulisha kwa jina lake, tunakauliza kama ametokea wapi. Sawa, tunaendelea hapo hapo msikilizaji. Sikumbuki chochote kile zaidi ya jina langu tu pekee, alisema Matayo. Msimuue. Zumba alikumbuka maneno ya Ambola. Ambola aliposema kwamba tusimue alikuwa anamaanisha tusimue huyu. Nakumbuka aliwahi kutamka kwamba tukimuua atakufa. Kama alikuwa anamaanisha tusimue huyu kijana, alifahamuje kuhusu ujio wake? Alijiuliza maswali Chifu Zumba huku akiwa amemkazia macho Matayo. Umefikaje hapa Matayo? Aliuliza Chifu Zumba. Chifu, hata mimi sifahamu nimefikaje hapa. Ni mara ya kwanza kabisa nalisikia hata kabila hilo la Zahanda, alisema Matayo, na Chifu Zumba akashangaa sana. Chifu Zumba akamtazama Matayo alafu akamueleza namna jinsi alivyokuwa ameokotwa huko porini. Matayo, hujafika hapo kwa bahati mbaya, akasema Chifu Zumba, na Matayo akamtazama kwa mshangao. Sijakuelewa Chifu, unamaanisha nini? Akauliza Matayo. Wiki mbili zilizopita umeibuka ugonjwa wa ajabu sana hapa kwetu, na tayari watu kadhaa wamekwisha fariki, wengine wako hoi majumbani kwao. Kila siku tunazika watu hapa kwetu. Tumewakusanya waganga wetu wote watafute dawa za ugonjwa huu na imeshindikana, akasema chifu. Akamtaka Matayo waende katika chumba alimo Ambora. Nimefikaje mahali hapa, mbona sijielewi? Ninachokumbuka ni jina langu tu, hakuna kingine ambacho nakikumbuka, aliwaza Matayo. Matayo, huyu ni binti yangu anaitwa Ambola, naye anasumbuliwa na ugonjwa huo wa ajabu ambao bado hadi sasa hivi hatujajua umesababishwa na nini. Nina hofu watu wangu wote wanaweza wakateketea kwa ugonjwa huu, akasema Chifu Zumba. Matayo na Chifu Zumba wakiwa wamesimama wakimtazama Ambola, mara akashangaa kumuona Ambola akifumbua macho alafu akatabasamu. Chifu Zumba alibaki mdomo wazi. Hakutegemea kabisa kitu kama kile. Hakuwa na matumaini ya mwanae kupona. Wakati wote wakiwa wanaendelea kushangaa, Ambola ambaye hakuwa anajiweza akainuka na kukaa. Ambola, aliita Chifu Zumba. Baba, alisema Ambola, na Chifu Zumba akamgeukia Matayo akamtizama kwa mshangao mkubwa sana. Chifu Zumba alitoka mbio mle ndani kwa Ambola akamfuata mke wake ambaye alikuwa amejifungia chumbani akilia. Hakuna ambaye alikuwa na mategemeo ya Ambola kupona. Mke wake alipomuona chifu namna alivyokuwa ameingia chumbani akazidisha kilio, akajua tayari mwanae amekwisha fariki. Nyamaza kulia, nyamaza mke wangu, akasema Zumba. Tayari amekufa? Akauliza mke wake. Nimekuja na taarifa njema sana, akasema na kumshtua mke wake. Taarifa njema zipi? Kuna mambo ya ajabu sana yametokea, akasema Zumba huko akiwa anatweta. Akamtaka mke wake aongozane naye, wakatoka mbio kurudi katika chumba alimo Ambora. Wote wakashangaa kumkuta Ambora anazungumza na Matayo.
Hakuonyesha dalili zote za ugonjwa. Hiki kinachokishuhudia humu ndani ni cha kweli? Akauliza mke wa Chifu Zumba. Mke wangu, haya ni maajabu makubwa sana yametokea. Ambola amepewa dawa gani? Akauliza mke wa chifu. Hakuna dawa yoyote aliyopewa, wote tumeshangaa, anafumbua macho anainuka na kukaa, akasema Chifu Zumba. Ambola, unajisikiaje mwanangu? Akauliza mama yake na Ambola. Mimi niko vizuri mama, sina tatizo lolote lile, akasema Ambola, alafu akasimama. Mama yake akashindwa kujizuia, akaangusha machozi ya furaha na kumkumbatia mwanae. Matayo, nahitaji kuzungumza na wewe, alisema Chifu Zumba. Akatoka mle chumbani wakaenda nje. Chifu Zumba alivuta pumzi ndefu kisha akasema, niambie ukweli Matayo, wewe ni nani? Aliuliza chifu. Chifu, mimi ni Matayo Mulumbi kama nilivyokuambia. Mambo mengine kuhusu mimi siyakumbuki na wala sikumbuki mahala hapa nimefika vipi, sikumbuki nimetokea wapi na wala sikumbuki chochote kuhusu maisha yangu, alijibu Matayo. Matayo, hapa nilipo mwili wangu wote unatetemeka kwa kile ambacho nilichokishuhudia mle ndani. Kile sio kitu cha kawaida, alisema Chifu Zumba, na akiendelea kumtazama Matayo kwa macho yaliyokuwa yamejaa uoga ndani yake. Baada ya ugonjwa huu kuingia hapa katika himaya yetu, niliwaita waganga wote. Utakumbuka nilikueleza awali kabisa kwamba sisi hatuamini katika tiba za kisasa. Tumeendelea kushikilia utamaduni wetu tangu awali kabisa kutumia mitishamba. Tunao waganga zaidi ya 50 ambao wamekuwa wakiwahudumia watu wangu. Niliwaita waganga hao wote na kuwataka watafute dawa ya ugonjwa huu, lakini mpaka sasa hivi hajafanikiwa. Akanyamaza tena chifu, akaendelea kumtazama Matayo ambaye alikuwa yuko kimya tu anamsikiliza. Niliamini kwamba ugonjwa huu uliotukumba ni wa kichawi na kwamba kuna mtu ambaye ameuleta ili kuweza kutesa watu wa Zahanda. Moja kwa moja nikaamini Joruo ndiye ambaye anaweza kuwa amefanya jambo kama hilo kutokana na hasira alizokuwa nazo baada ya kumnyang'anya sehemu ya ardhi yake nikawagawia watu wengine. Nilimuita nikamuomba kama anayo dawa kuweza kutibu ugonjwa huu aitoe ili kuweza kuokoa maisha ya watu, lakini alikiri kwamba yeye hajauleta huo ugonjwa. Nikaamuru kwamba uawe. Wakati akiwa anaenda kuuawa asubuhi ya leo, walikukuta ukiwa umelala vichakani huna fahamu. Nikaagiza kwamba uletwe hapa. Akatulia kidogo akaendelea. Matayo, naamini ujio wako hapa sio wa bahati mbaya. Umefika hapa kwa sababu maalum, akasema Zumba. Matayo, inawezekana ukawa umeletwa hapa ili kuweza kuiokoa jamii yetu. Nasema hivyo kwa sababu Ambora alitabiri ujio wako wewe. Alitabiri kivipi? Akauliza Matayo. Nilipokuwa nakwenda kumtazama Ambora jana, aliniambia neno moja tu kwamba msimuue. Nikahisi kwamba nazungumzia Joruo, lakini leo pia nilipokuwa nimekwenda kumtazama asubuhi, alirejea tena neno lile lile kwamba tusimuue. Sikutambua mapema alikuwa anamaanisha nini, lakini baada ya kile kitendo kutokea sasa ndio nimejua kabisa nini alikuwa anamaanisha. Alimaanisha tusikuue wewe Matayo. Aliamini kwamba wewe ndio mkombozi wake. Nataka kuweza kufahamu wewe ni nani Matayo, hadi mwanangu Ambola akafahamu ujio wako kabla hata hujafika hapa. Aliendelea Chifu Zumba. Chifu, hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana kusikia kuwa Ambola alikuwa ametabiri kuhusu mimi kufika hapa, alisema Matayo. Nakubaliana na wewe, kwani alichokuwa na kitabiri kimetokea. Binafsi nimefurahi sana kwa sasa. Naomba uende ukapumzike, tutaonana tena baadaye, akasema Zumba, na Matayo akapelekwa katika chumba kingine akapumzika. Kutokana na uchovu mwingi aliyokuwa nao Matayo alilala usingizi mzito hadi pale alipokuwa ameamshwa na kujulishwa kwamba chifu alikuwa anamhitaji. Jioni ile kuliandaliwa pombe na chakula maalum kwa heshima yake. Chifu Zumba alialika watu wachache katika sherehe ile ya kumkaribisha Matayo kwenye himaya ya Zahanda. Matayo, nakukaribisha rasmi katika himaya yangu ya Zahanda, na kwa heshima yako nimekuchinjia ng'ombe aliyenona na pombe safi kabisa ya kienyeji. Heshima hii hupewa mfalme au chifu wa kabila jingine au mtu yoyote mkubwa ambaye anakuwa ametembelea hapa, lakini kwa jambo hili ulilofanya mimi nakupa heshima hii kubwa sana ya kuandalia chakula cha kichifu. Karibu sana jumuike nasi, alisema Chifu Zumba. Chifu, nakushukuru kwa kunipokea na pili kunikaribisha katika himaya yako, alisema Matayo. Matayo, wewe ni mwenzetu kwa sababu umemponya binti yangu ambaye alikuwa akikaribia kukata roho. Wewe una nguvu za kipekee sana, alisema Chifu Zumba. Chifu, mpaka sasa hivi sifahamu Ambola ameponaje, hata kwangu bado ni muujiza mkubwa sana. Ushauri wangu kuhusu huu ugonjwa unaowasumbua na hamjapata dawa yake ni kuwaita madaktari waje wafanye uchunguzi kujua ni ugonjwa aina gani huo. Ulinieleza chifu kwamba huamini katika tiba za kigeni, lakini kama tiba za asili zimeshindikana, tafuteni ufumbuzi wa kuwatumia wataalamu, alisema Matayo. Matayo, nimepata kitu kikubwa sana katika maelezo yako. Mimi na jamii yangu tunapaswa kubadilika kuendana na ulimwengu wa sasa jinsi unavyokwenda. Mimi kama kiongozi wao niko tayari kabisa kwa mabadiliko kwa ajili ya manufaa ya vizazi vyetu vijavyo, akasema Chifu Zumba. Hapa mnazo shule? Akauliza Matayo. Hatuna shule hata moja.
Hospitali au vituo vya afya? Matayo akaendelea kudadisi. Hatuna chochote kile, tunawatumia waganga wetu wa jadi, akasema chifu. Chifu, jamii ya Wazahanda wanahitaji mabadiliko ya haraka sana kutoka hapo walipo ili kuendana na dunia sasa hivi. Mnapaswa kujenga mashule hapa kwa ajili ya watoto wenu kupata elimu, hospitali kwa ajili ya kuwatibu watu wenu na vituo vya afya ambapo akina mama watajifungua salama, akasema Matayo. Mabadiliko makubwa yanatakiwa, ila haitakuwa kazi nyepesi kuweza kuwafanya watu wangu waweze kukubali kubadilika. Hata hivyo, kwa hili lililokuwa limetokea la ugonjwa huu ambao umeshindikana kutibiwa kwa tiba za kienyeji, wanaweza kukubali tutafute tiba kwa kutumia wataalamu wengine. Hatuwezi kabisa kuacha mila zetu kabisa kabisa na za kuweza kutumia dawa za kienyeji, lakini si kila ugonjwa unaweza kutibika kwa dawa zetu za asili. Magonjwa mengine yanahitaji utaalamu mkubwa zaidi, akasema Chifu Zumba. Wakaendelea kula na kunywa. Matayo, kuna jambo ambalo nataka kuzungumza na wewe na ni ombi maalum ambalo nataka kuweza kuliwasilisha kwako, akasema Chifu Zumba. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Matayo, kuja kwako hapa si kwa bahati mbaya kama nilivyokuwa nimesema awali. Umeongozwa hadi ukafika hapa, hivyo wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Una muunganiko mkubwa sana na sisi. Na kuomba sana ukubali kuishi na sisi hapa. Unatufundisha mambo mengi sana ambayo hatuyajui, hususan mambo ya kiafya. Tunahitaji sana msaada wako. Sitaki unipe jibu sasa hivi, nataka uende ukafikirie, lakini nina uhakika mkubwa sana kwamba umeletwa hapa kwa kusudi maalum, akasema Chifu Zumba. Wakati Chifu Zumba na Matayo wakiwa wanaendelea kuzungumza huku wakipata chakula maalumu ambacho Chifu Zumba alimwandalia Matayo, katika nyumba moja mita kadhaa kutoka nyumbani kwa Chifu Zumba kulikuwa kuna kikao cha siri kinaendelea. Kiongozi wa kikao hicho alikuwa ni Shipeza, mshauri mkuu wa Chifu Zumba. Hakuwa peke yake, alikuwa na wazee wapatao 7 wakizungumza. Wazee wenzangu, na nimewaiteni hapa kuzungumza nanyi kuhusiana na kile kilichotokea kwa sasa hivi hapa katika himaya yetu. Nyote mmeshuhudia kile kilichotokea. Tumekumbwa na ugonjwa wa ajabu sana, lakini pamoja na maswaibu yote hayo tuliokuwa tumepata, bado tumeendelea kusimama katika misingi yetu ya kuheshimu mila na tamaduni zetu. Toka enzi na enzi za wazee wetu, kwa hatujawahi kabisa kupuuza mila zetu. Kila ugonjwa ambao umekuwa unatukumba tumekuwa tukimaliza kwa kutumia madawa yetu tu ya asili. Katika ugonjwa huu uliko umetokea, tiba zetu za asili zimeshindwa kabisa kufanya kazi. Tumeshindwa hadi kumponya mtoto wa chifu hadi alipokuwa ametokea yule kijana ambaye hakuna anayejua mahali alikotokea. Kijana yule ameweza kumponya Ambo na mtoto wa chifu kwa namna ya ajabu kabisa. Hadi hivi sasa chifu amewadharau waganga wote na kuwaona hawafai. Kwa sasa hivi mwenye thamani yule kijana anaitwa Matayo. Yule kijana hivi sasa amegeuka na kuwa lulu kwa chifu. Usiku huu amemchinjia ng'ombe na kumwandalia ng'ombe, akamkaribisha rasmi katika himaya yetu. Nahakikishia kama yule kijana akiendelea kukaa hapa basi siku moja anaweza kawa mtawala wetu, akasema Shipeza. Kwa kweli hata mimi nakubaliana na Shipeza. Chifu Zumba akiwa kama kiongozi wetu amevunja taratibu zetu tena kwa kumwandalia chakula cha kifalme mtu ambaye hakuna aliyekuwa anajua kama ametokea wapi, akasema mmoja kati ya wale wazee. Nashauri baraza la wazee wa mila likae kwa siri kujadili swala hili. Yule kijana anatakiwa kuweza kufukuzwa haraka sana hapa Zahanda au auawe, alisema Shipeza. Baada ya kumaliza kupata chakula, Chifu Zumba na Matayo wakaendelea na mazungumzo, alafu chifu akamtaka Matayo akapumzike. Matayo alihamishiwa katika nyumba ya Chifu Zumba na kupewa chumba maalum ambacho hulala wageni wakuu wanaokuwa wamemtembelea chifu. Mpaka sasa hivi bado naumiza kichwa changu kuhusu mimi. Nimetoka wapi? Nimefikaje hapa? Kwa nini sina kumbukumbu zote kuhusu mimi zaidi ya jina langu? Alijiuliza Matayo akiwa amekaa kitandani. Akiwa katika tafakari, mara mlango wa chumba chake ukagongwa taratibu, akainuka na kwenda kuufungua. Alishtuka baada ya kukutana na Ambola. Ambola, akasema Matayo. Shh. Akasema Ambola, akamwekea kidole mdomoni. Usiongee kwa sauti, wasije kabisa wakakusikia. Akasema Ambola na kwenda kukaa kitandani. Ambola, unafanya nini tena hapa sasa hivi? Ukikuta chumbani kwangu midai utaniletea matatizo. Usiogope Matayo, nimekuja kuzungumza na wewe. Kuzungumza na mimi kuhusu nini? Mambo mengi tu, nataka kuzungumza na wewe, alisema Ambola, na Matayo akamtazama, alishindwa kabisa kumfukuza. Vipi hali yako? Ah, naendelea vizuri, naweza kusema kwamba tayari nimepona kabisa. Asante sana kwa kuokoa maisha yangu. Usijali, alisema Matayo. Unaonaje maisha yetu sisi? Ambola kauliza akiwa amekaa kitandani. Ah, ni maisha mazuri sana, kuna utulivu mkubwa sana hapa na hewa safi, akajibu Matayo. Nimekuja kujulisha kwamba kesho nitakupeleka mahali. Kuna jambo nataka nikakwambie, alisema Ambola. Jambo gani tena Ambola? Huwezi kunieleza usiku? Akauliza Matayo. Subiri kesho ifike nitakueleza. Kwa sababu nataka unieleze kuhusu wewe. Nataka kujua kuhusu maisha yako, Alisema Ambola. Sikumbuki chochote kuhusu mimi na sifahamu nimetoka wapi na nimefikaje mahali hapa. Ninachokumbuka ni jina langu pekee, akasema Matayo. Una mke? Ambola akauliza. Ambola, sikumbuki chochote kuhusu mimi, akajibu Matayo, na Ambola akamfanyia ishara akae kimya. Kuna nini? Akauliza Matayo kwa sauti ndogo. Nasikia hatua za mtu akiwa anakuja huko. Nadhani ni walinzi wa chifu. Mimi nakwenda, tutaonana kesho, alisema Ambola akatoka chumbani kwa Matayo na kumwacha akiwa anaendelea kushangaa tu. Saa 3 za asubuhi baada ya kupata kifungua kinywa, chifu wakawa na maongezi kidogo. Matayo, binti yangu Ambola amepona kabisa na leo ameniomba akuzungushe zungushe katika sehemu mbalimbali za himaya ya Zahanda. Tuna sehemu za kuvutia sana hapa Zahanda. Mtaambatana pia na walinzi wangu wawili pamoja na wasaidizi wa Ambola. Nataka ukaone namna jinsi himaya yetu ilivyo nzuri, alisema Chifu Zumba. Baada ya maandalizi kukamilika, safari ikaanza. Ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Matayo. Baada ya mzunguko mrefu aliketi katika sehemu nzuri akapumzika. Matayo, naamini utakuwa umefurahia sana matembezi haya, akasema Ambola. Nimefurahi sana. Nimebarikiwa sana kuwa na sehemu kama hii hapa yenye uzuri wa kipekee sana. Natamani leo kukaa huku, lakini lazima nifanye jitihada za kufahamu mara nilikotoka, alisema Matayo. Ukifahamu mara ulikotoka utaondoka na kutuacha? Ambola akauliza. Itategemea nini ambacho nilikuwa nafanya huko nilikotoka. Kama nilichokuwa nakifanya huko ni muhimu sana kwa watu wangu, nitarejea, lakini hata kama nikiondoka hapa lazima nitarudi. Nahitaji kuweza kuwasaidia watu wa jamii yenu. Mnahitaji maendeleo. Nimezungumza na chifu, mnahitaji elimu kwa ajili ya watoto wenu. Mnahitaji huduma bora za afya, maji na mambo mengine mengi tu, alisema Matayo. Matayo, unapaswa kuweza kuondoka huku kurejea ulikotoka. Kazi uliyoifanya ni kubwa, lakini bado haijamalizika, akasema Ambola. Ambola, unamaanisha nini kusema hivyo? Akauliza Matayo. Ni kwa sababu kuna mambo makubwa sana ambayo yanayokusubiri huko. Huko wapi? Unafahamu nilikotoka? Mambo gani makubwa ambayo yananisubiri? Akauliza Matayo. Matayo, kuna mambo makubwa naona kabisa huko mbele, akasema Ambola. Unaona mambo ya mbele? Akauliza Matayo kwa mshangao. Ambola akafikiri kidogo na kusema, Matayo, mimi nao uwezo wa kuweza kuona mambo yanayoweza kutokea mbele, akasema Ambola na kumshtua Matayo. Unaweza kutazama mambo yanayotokea mbele? Ndio Matayo, ninao uwezo wa kuweza kujua mambo kabla hata hayajatokea. Inawezekanaje ukajua mambo gani ambayo yanakwenda kutokea huko mbele? Matayo akauliza. Inawezekana, nimejikuta na huo tu uwezo, akasema Ambola, na Matayo akatoa kicheko. Najua ni vigumu sana kuamini Matayo, lakini ninao uwezo mkubwa sana wa kujua mambo ambayo mbele yanayotokea mbele. Ndio maana nilijua kama ukija hapa mimi nitapona. Ulijua kwamba nitakuja? Matayo akauliza. Ndio, nilijua utakuja. Matayo alizidi kushangaa sana. Sijawahi kabisa fika mahali hapa na wala hukunifahamu, ilikuwaje ukajua kama nitakuja? Sikiliza Matayo, umeletwa hapa ili ufunuliwe ukubwa wa kile ambacho ulichokifanya na kazi kubwa ambayo bado iko mbele yako. Unamaanisha nini Ambola? Sikiliza maneno ya Matayo. Umeona umaskini wa jamii yetu ya Zahanda. Hatuna shule, hatuna huduma za afya, hatuna maji wala umeme. Tunaogelea katika umaskini mkubwa sana. Jamii hizi ziko nyingi katika bara la Afrika. Nimekutembeza maana tulivyozungukwa na utajiri mkubwa sana wa rasilimali mbalimbali, lakini bado rasilimali hizo hazijatunufaisha kwa chochote kile. Zinabebwa na kwenda kunufaisha wengine kabisa, huku sisi tukibaki tukiwa ni maskini wakubwa. Hiki ulichokiona hapa Zahanda ni mfano tu, lakini jamii kama hizi ziko nyingi sana barani Afrika. Jukumu lako ni kwenda kuendelea na mapambano kuzikomboa jamii hizo dhidi ya unyonyaji mkubwa unaoendelea. Umeonyeshwa mfano wa ugonjwa unaoendelea katika jamii yangu hapa ya Zahanda. Kama ungeona hospitali yenye wataalamu, basi watu wangepata elimu ya afya na wasingeamini kabisa katika uchawi. Kwa bahati mbaya hatuna hospitali wala wataalamu wa afya, akasema Ambola. Ni mara yangu ya kwanza nakutana na mtu ambaye anaweza akaona mambo yanayotokea mbele, aliwaza Matayo, halafu akauliza, vipi kuhusu ugonjwa huu uliowakumba, uliufahamu kama utatokea? Ndio, nilifahamu kama utatokea, lakini pia nilifahamu kuwa wewe ndiye utakayeniponya, hivyo nilikuwa nimeomba baba asikuue. Asiniue? Matayo akashangaa sana. Ndio. Waliamini kwamba ugonjwa huu umeletwa na mtu na walikuwa wanatafuta mtu ambaye ameuleta ugonjwa huu hapa kwetu, na kama nisingetoa angalizo kwetu ungeweza kuuawa kwa kudhani kwamba wewe ndiye ambaye umeleta ugonjwa. Kuna watu wanauawa katika jamii yenu? Ndio. Kwa mfano siku ile ulipokuwa umeokotwa porini, kuna mtu ambaye alikuwa anakwenda kuuawa wakiamini kwamba ndiye aliyekuwa ameleta ugonjwa huu hapa kwetu, lakini ujio wako ulimuokoa mtu huyo akaachiwa huru. Matayo, ugonjwa huu haujatokea hapa kwetu.
Kuna watu ambao wanahangaika usiku na mchana kuweza kuiharibu dunia yao. Hao ndio ambao walileta ugonjwa huu kwetu. Baadhi umefanikiwa kuweza kuwamaliza, lakini bado wapo. Alisema Ambora, na Matayo alipatwa na hofu sana. Ambora, umesema kwamba unaweza ukaona mambo yanayoweza kutokea mbeleni. Unaweza ukaona kuhusu mimi nini ambacho kitanitokea huko mbeleni? Umekuwa ukipambana zaidi katika nchi yako hasa. Sasa unatakiwa kwenda mbali zaidi. Unatakiwa kutanua mipaka ya kuweza kusaidia ndugu zako wengine nje ya nchi. Kuna jambo kubwa ambalo linakuja ambalo unatakiwa kuweza kusimama imara sana. Utakutana na upinzani mkubwa mno. Utapata mateso makali, lakini lazima usimame imara kusaidia ndugu zako. Wewe ni shujaa na siku zote utumie ushujaa huo kuweza kusaidia ndugu zako. Alisema Ambora, alafu akatabasamu akavishika viganja vya mikono vya Matayo akafumba macho. Baada ya muda akafumbua na kusema, Matayo, nilipofumba macho nimekuona u mtu mkubwa sana, kiongozi mkubwa sana wa taifa fulani hivi. Alisema Ambora na Matayo akacheka. Mimi sikuwa kiongozi wa taifa bana. Na kuhakikishia Matayo utakuwa mtu mkubwa. Nimeliona hilo. Lakini haitakuwa rahisi kwa kuweza kufika katika nafasi yako hiyo. Kuna watu ambao wanapanga kurudisha nyuma kuhakikisha kwamba hufiki mahali unakotakiwa kufika, ila na kuhakikishia kwamba si leo wala kesho, ila siku moja utakuwa mtu mkubwa sana. Alisema Ambora na kumtizama Matayo. Matayo, haya ninayokueleza ni mambo ya kweli kabisa, hebu naomba uyatilie maanani. Hata kama wewe hutaki kabisa, lakini tayari umekwisha chaguliwa. Akasema Ambora. Kweli huku nimekutana na maajabu aise. Aliwaza Matayo, na mara moja kati ya wasaidizi wa Ambora akajitokeza akiwa anakimbia na kuwajulisha kwamba alikuwa amewaona watu wakija upande ule wakiwa na silaha. Matayo, yashike sana hayo niliyokueleza kwa sasa hivi, unatakiwa urejee mahali ulikotoka. Hao watu wanakuja kukuua. Wanahofu ukiendelea kukaa hapa unaweza ukawa ni mfalme wa Zahanda. Kwa heri Matayo, iko siku tutaonana tena. Alisema Ambora na kuanza kukimbia akimwacha Matayo akiwa amesimama nje asijue nini afanye. Hakujua wapi aelekee, kwa nini hakuwa na kumbukumbu alikuwa ametokea wapi. Ghafla kundi la watu wakiwa na silaha za jadi wakajitokeza. Matayo akatimua mbio. Wale jamaa walianza kumkimbiza huku akimrushia silaha zilizokuwa zinamkosa kosa. Wakati Matayo akiwa anakimbia alijikwaa na kuanguka, na mara jamaa kama amefika wakawa wamemzunguka. Jamaa mmoja aliinua shoka juu kwa ajili ya kuweza kumkata. Dar es Salaam, Tanzania. Matayo alifumbua macho yake akajikuta amelala kitandani. Macho yake yalikuwa na ukungu, hivyo hakuweza kumtambua mtu kwa haraka, japo aliweza kuwaona watu wamesimama wamezunguka kitanda. Aliwasikia watu wale wakizungumza. Naombeni msiniue jamani. Aliomba Matayo huku akinyosha mkono kuwaomba watu wale wasimuue. Matayo alimuona mtu akiwa ameinamia anamuita jina lake, lakini hakuweza kabisa kumtambua kwa sababu bado macho yake yalikuwa yamejaa ukungu. Matayo, iliita sauti nyingine ya mwanamke. Msiniue jamani, naombeni msiniue, mimi sio mtu mbaya, aliomba Matayo. Alisikia kwa mbali watu wale wakiwa wanazungumza, halafu akahisi kama kitu chenye ncha kali kilikuwa kikimchoma mkononi. Baada ya sekunde chache akaanza kuhisi macho yanakuwa mazito, akalala usingizi mzito. Hakujua alilala kwa muda gani, lakini alipofumbua tena macho yake aliweza kuona vizuri. Alikuwa peke yake ndani ya chumba kikubwa kilichokuwa kina vifaa mbalimbali ambavyo vilimtambulisha kwamba mahali pale alipokuwa ilikuwa ni hospitali. Ndani ya chumba alikuwa peke yake. Nafikaje hapa? Nani amenileta hapa? Alijiuliza na kuwakumbuka wale jamaa ambao walikuwa wamemfukuza na kutaka kumuua. Picha ya mwisho kabisa iliyoganda kichwani mwake ni jamaa akiinua shoka kwa lengo la kumkata. Nini kilitokea yule jamaa alipokuwa ameinua ile shoka kwa lengo la kunikata? Nani ambaye aliniokoa? Kwa nini Ambola alikimbia na kuniacha peke yangu? Alijiuliza Matayo. Mara mlango umefunguliwa kama ameingia muuguzi ambaye alikuwa amevaa nguo nyeupe. Alimkuta Matayo akiwa ameamka. Muuguzi yule alifunga mlango haraka haraka akatoka nje. Baada ya dakika mbili watu wanne waliokuwa wamevalia makoti meupe waliingia ndani ya kile chumba. Walikuwa ni madaktari. Unajisikiaje? Aliuliza mmoja kati ya madaktari. Ah, nahisi maumivu makali sana sehemu mbalimbali za mwili, akasema Matayo. Madaktari wale walimpima Matayo alafu wakasogea pembeni wakajadiliana, kisha wakawa wamesogea tena katika kitanda cha Matayo. Daktari, nani ambaye alinileta hapa? Akauliza Matayo. Hukumbuki nini ambacho kilikutokea? Akauliza mmoja kati ya madaktari.
Nakumbuka kuna watu ambao walikuwa wanataka kuniua, lakini ghafla nikawa nimepoteza kumbukumbu na nikajikuta nikiwa niko hapa. Nani ambaye alinileta hapa? Nahitaji kuweza kujua tafadhali, alisema Matayo. Unaweza kufahamu hapa ni uko wapi? Hapa niko hospitali ila sifahamu ni hospitali gani, akajibu Matayo. Unafahamu wewe ni nani? Akauliza daktari mwingine. Jina langu ni Matayo Mulumbi. Matayo, unafanya kazi gani? Matayo alifumba macho kuvuta kumbukumbu lakini akatikisa kichwa. Sikumbuki chochote kile, alijibu Matayo. Madaktari wale wakajadiliana, halafu mmoja wao akatoka. Baada ya dakika chache akarejea akiwa ameongozana na watu wengine 8. Mara tu Matayo alipokuwa ameona watu wale waliokuwa wameingia ndani ya kile chumba alishtuka na kuwatambua. Kumbukumbu zake zikarejea. Gosugosu, alisema Matayo, na Gosugosu alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumtambua. Watu wale walikizunguka kitanda. Matayo aliwatazama wote akawatambua. Ruby, nyamaza kulia tafadhali, mimi ni mzima kabisa ese, naendelea vizuri, alisema Matayo baada ya kumuona Ruby akiwa ameyafunika macho yake kwa viganja vya mikono akiwa analia. Hello Matayo, alisema Gosugosu. Gosugosu, mwazima nyote? Akauliza Matayo. Tunashukuru Mungu sote tu wazima kabisa. Hofu yetu ilikuwa iko kwako, alijibu Gosugosu. Ndani ya chumba kile walikuwemo Gosugosu, Agai, Ruby, Rosalie, Latoya, mkuu wa jeshi la polisi, Askofu Robert Stone na askofu mwingine ambaye Matayo hakumfahamu jina lake. Askofu, aliita Matayo. Pole sana Matayo, tunamshukuru Mungu kwa mambo aliyotenda. Tumekuwa tuko hapa hospitali usiku na mchana tukikuombea, na leo Mungu amesikia maombi yetu na ukafumbua macho, akasema Askofu Robert. Kwa nini nimekaa hapa hospitali kwa muda gani? Akauliza Matayo. Umepoteza fahamu kwa siku 3, alijibu Askofu Robert. Matayo akafumba macho akarejesha kumbukumbu kukumbuka kile kilichotokea hadi akapoteza fahamu kwa kipindi kile cha siku 3. Mara Matayo akakurupuka kama mtu ambaye alikuwa yuko ndotoni. Nataka kufahamu kilichoendelea sasa hivi katika ile mission yetu ya kuweza kuwaondoa Red Mambas, alisema Matayo huku akiwa anainuka na kukaa. Bado tafadhali mpumzike kwa sasa hivi. Ninyi ndugu zake tafadhali hebu mtoke nje mumwache kwanza mgonjwa apumzike, alisema mmoja kati ya madaktari. Matayo alifanya kitu kilichowashangaza sana wale madaktari. Aling'oa vifaa vilivyokuwa amechomekewa pale mikononi kwa ajili ya sindano, sijui eti, akashuka tena akavua na nguo ya wagonjwa ambayo alikuwa ameivaa kaitupa chini. Nahitaji mavazi yangu, alisema Matayo. Matayo tafadhali, akasema daktari, nataka mavazi yangu. Huu ni muda wa kazi na si muda wa kulala kitandani. Lakini bado hali yako haijaimarika Matayo. I'm fine, alisema Matayo. Mmoja kati ya daktari akamshika mkono na kumuingiza katika chumba kidogo, akamuonesha nguo zake zilizokuwa zipo katika kabati. Asante, alisema Matayo. Akavaa nguo zake haraka haraka, alafu akawa ametoka ndani ya kile chumba kidogo, akawataka madaktari wote watoke nje, akabaki na watu wake. Nataka mnieleze kile kilichoendelea katika misheni yetu ya kuweza kuwamaliza Red Mambas. Nini ambacho kinaendelea? Alisema Matayo. Gosugosu akakoa kidogo alafu akasema, Matayo, mission imemalizika. Imemalizika? How? Akauliza Matayo. Ninachokumbuka mara ya mwisho tulikuwa tupo kanisani, askofu akiendesha maombi na mara ilipiga radi kubwa sana, sikumbuki kilichoendelea pale tena kwa upande wa huku, alisema Matayo. Upande wa huku? Aliuliza Agai. Ndio. I was somewhere else, akimaanisha kama kuna sehemu nilikuwa. Nataka kwanza kujua kilichotokea usiku ule na nini ambacho kinachoendelea hivi sasa, alafu nitawaeleza mahali nilikokuwa, alisema Matayo. Matayo, kwanza kabisa kabla ya kukueleza chochote kile, kuna swala lilitokea usiku ule, alisema Gosugosu. Akanyamaza kidogo akamtizama Matayo. Unakumbuka tulikuwa tuko pamoja ndani ya kanisa wakati maombi yakiwa yanaendelea, na pale hali ilipobadilika ikaanza mvua na radi na tetemeko likawa limetokea. Mimi na wenzangu hapa tulikimbia na kwenda kujificha, tukakuacha wewe peke yako na askofu. Utatusamehe sana kwa jambo lile la kijinga tulikuwa tumelifanya. Hatukupaswa kabisa kukimbia. Ulikuwa ni udhaifu mkubwa sana, akasema Gosugosu. Kitu ulichokifanya wenzako ni ukosefu wa imani. Baada ya hali ya hewa kubadilika, walikimbia nje. Wewe ulibaki mara ukishiriki maombi hadi mwisho, alisema Askofu Robert. Askofu, kilichotokea usiku ule kilitisha sana. Ilihitaji moyo mgumu sana kubaki mle ndani kanisani, na ndio maana si tulikimbia, akasema Agai. Kilichotokea usiku ule yalikuwa ni mapigano ya kiroho. Mungu aliwatuma malaika zake kuja kupambana na kung'oa ufalme wa shetani hapa chini. Hivyo mapambano yalikuwa ni makali sana. Wakati maombi yakiendelea, sanduku lilikuwa na nyoka lilianza kurukaruka kana kwamba nyoka yule alikuwa anataka kutoka, na maombi yalipozidi ilipiga radi kubwa sana, sanduku likasambaratika na sote tukapoteza fahamu, tukakimbizwa hapo hospitali. Mimi na wenzangu tuliwahi kuzinduka, ila wewe ambaye umechelewa kurejea na fahamu hadi leo, ndo hadi leo hii.
Tunamshukuru sana Mungu kwa kuweza kudhihirisha nguvu zake na tukaweza kusambaratisha wale mawakala wa shetani wote. Siku zote Mungu ashindwe na jambo lolote lile, alisema Askofu Robert. Nakushukuru sana Askofu kwa ushauri wako wa kuachana kabisa na mpango wa kwenda kumtafuta kiongozi wa Red Mambas. Naamini kama tungeendelea na mpango ule tusingefanikiwa kabisa kuwamaliza, akasema Matayo. Baada ya kurejea na fahamu, nilitembelewa na mmoja kati ya watumishi wa Mungu ambaye kwa sababu anasumbuliwa na maradhi ya moyo. Alisikia kile kilichokuwa kimetokea, hivyo pamoja na ugonjwa wake aliomba aletwe kuja kuniona. Alinieleza siri yake kwamba wakati akiwa na hudumu alikuwa anatumia nguvu za giza katika kufanya miujiza, na nguvu hizo alizitoa kwa mtu anaitwa Kingsley Eze, yuko Nigeria. Niliwaeleza wenzako, na baada ya kutafuta taarifa za huyo mfalme na wa manabii wa uongo, walipata taarifa iliyowashtua kwamba Kingsley Eze naye pia aliteketea yeye na familia yake baada tu ya moto mkubwa kutokea katika makazi yake. Tukio hilo lilitokea usiku ule ule yalipofanyika maombi. Kitu pekee kilichokuwa kimemtambulisha Kingsley Eze ilikuwa ni pete ambayo alikuwa amevaa mkononi mwake, ambayo baada ya wenzao kuweza kuiona waligundua kwamba ni pete ya wanazovaa Red Mambas. Hii inatufanya tuamini kwamba Kingsley Eze ndiye alikuwa ni mkuu wa Red Mambas. Matayo, tunapaswa kuweza kumshukuru sana Mungu kwa muujiza huu mkubwa sana aliotenda, akasema Askofu Robert. Asante Mungu, alisema Matayo. Baada ya iladi kubwa sana kupiga, akasema Gosogoso, mimi na wenzangu tukarejea tena pale kanisani, tukawakuta wote mkiwa mmepoteza fahamu, tukawakimbiza hapo hospitali. Ninamuomba mkuu wa jeshi la polisi naye pia aeleze nini ambacho hasa kilichotokea, akasema Gosogoso. Matayo, mission imekuwa na mafanikio makubwa sana na imemalizika kama alivyokuwa amesema Gosogoso. Wafuasi wote wa Red Mambas wamefariki dunia usiku ule. Taarifa iliyonifikia hadi asubuhi ya leo ni kwamba watu 3776 wamefariki dunia nchini. Wote ndani ya usiku mmoja, huku Jenerali Nyamange Mkuru akiwa ni mmoja wao. Amefariki Nyamange? Ndio. Si peke yake, karibu safu ya juu ya uongozi wa nchi wote wamefariki. Aliyekuwa makamu wa rais ambaye alikuwa amepewa hifadhi katika ubalozi wa Marekani hapa nchini amefariki. Waziri mkuu, mkuu wa majeshi, jaji mkuu aliyekuwa amewekwa kuongoza serikali ya mapinduzi Zanzibar naye pia ameondoka. Hao ni wale wa juu tu kwa uchache, lakini viongozi wengine waliofariki ni wengi, mawaziri, wabunge. Katika orodha hiyo wapo wale watu maarufu kama wanamuziki, wanamichezo na wengine wengi maarufu ambao walikuwa wamejiunga na jamii ya asili ya Red Mambas. Kuna msiba kila kona ya nchi. Imekuwa ni gumzo kubwa duniani kwa sababu wote hao waliofariki walikuwa na pete zinazofanana. Matayo, tumemaliza Red Mambas. Sasa ni wakati wa kuweza kuijenga nchi upya, kuirejesha katika misingi yake, alisema IGP, na ukimya mfupi ukapita. Natamani niseme kitu lakini nimekaukiwa kabisa na maneno. Ila kitu kimoja tu nataka kuweza kufahamu, nini kinaendelea kwa sasa hivi katika serikali? Nani ambaye ameshika uongozi wa nchi? Akauliza Matayo. Jenerali Gilbert Makasi ndiye ambaye anaiongoza serikali ya kijeshi baada ya Nyamange kufariki, IGP akasema. Kuna chochote ambacho amekitangaza hadi sasa hivi huyo mtawala mpya? Akauliza Matayo. Zaidi ya kujitangaza kwamba ndiye kiongozi wa serikali ya kijeshi, hakuna kingine chochote ambacho amekitangaza, akajibu IGP. Nahitaji kuonana naye haraka sana. Tumepigana vita vikali vya kuweza kuwaondoa Red Mambas, hivyo lazima tuhakikishe kwamba nchi ipo katika mikono salama, alisema Matayo. Nafanya mawasiliano ili tuweze kuonana naye, akasema IGP na kutoka nje. Ndugu zangu, mambo bado hayajaisha, mapambano bado yanaendelea, alisema Matayo. Matayo, mambo yamekwisha, hatuna haja ya kuwa na hofu tena, akasema Gosogoso. Kuna sehemu nilikuwa nimekuwa nilipoteza fahamu. Sina uhakika kama ilikuwa ni ndoto au ni vipi, lakini ilikuwa ni uhalisia mkubwa sana, alisema Matayo na kuwaeleza wenzake mambo yote ambayo alikuwa ameyashuhudia katika himaya za Handa. Matayo, ulipelekwa kuoneshwa kile ambacho ulichokuwa umekifanya na kazi kubwa iliyo mbele yako. Umeonyeshwa umaskini ulio katika jamii nyingi sana za Kiafrika. Inawezekana isiwe hapa Tanzania, lakini jamii hiyo ya Zahanda ni mfano tu ya kwamba kazi kubwa bado inatakiwa kuweza kufanywa ili kuweza kumaliza umaskini barani Afrika, na ndio maana ukaambiwa kwamba unatakiwa kutanua mipaka ya kuweza kufanya mapambano. Bara hili lina utajiri mkubwa sana, lakini utajiri huo hauwanufaishi watu wake. Watu waliojitokeza na kuanza kukufukuza ni maadui ambao hawatafurahishwa kabisa na kile ambacho ukifanyacho.
Si wote tutafurahia kazi kubwa sana na nzuri ambayo unaifanya ya kuweza kuondoa Red Mambas. Matayo, wewe ni wa kipekee sana, alisema Askofu Robert. Askofu, uhalisia wa ile sifahamu ni ndoto au ni nini ulikuwa ni mkubwa sana. Nataka tu kuitafuta jamii hiyo kama ipo na kuwasaidia. Wanasumbuliwa na ugonjwa mbaya sana ambao hawajui ni ugonjwa gani, vile vile umaskini ni mkubwa sana. Ruby, nataka unisaidie kutafuta taarifa za jamii hiyo ya Zahanda kama ipo, alisema Matayo, na mara IGP akaingia ndani. Jenerali Gilbert amekubali, ila nimemwambia kwamba mimi ndo nataka kuonana naye. Wanahekaheka kubwa sana ya mazishi ya viongozi waliopoteza maisha, akasema IGP. Tunashukuru sana kwa msaada huu Mheshimiwa IGP. Tutumie vyema nafasi hiyo iliyopatikana. Twendeni wote kuonana na Jenerali Gilbert ili ajue kitu kilichotokea na anachotakiwa kuweza kukifanya. Endapo kama hatatuelewa, mission itaanza upya, alisema Matayo. Akatoka mle chumbani wakaenda nje kulikokuwa na magari, wakaingia na kuondoka kuelekea Ikulu kuonana na kiongozi mpya wa serikali ya kijeshi Jenerali Gilbert Makasi. Matayo, kuna kitu kingine ambacho hujaambiwa bado. Jenerali Gasana naye pia ni mmoja kati waliopoteza maisha. Vile vile Abigail naye amefariki. Kanisa alilokuwa analiongoza nalo pia limeteketea kwa moto na inadaiwa ni bomu ndilo ambalo lilikuwa limeteketeza kanisa hilo. Kumebaki shimo tu kubwa sana mahala hapo. Ni mambo ya kusajabisha sana. Tunahisi yawezekana katika lile kanisa ndiko Red Mambas walikokuwa wanakutana katika ibada zao, alisema Ruby. Nakubali na wewe Ruby kwamba kanisa lilokuwa analiongoza Abigail ndimo yalikuwa ni sehemu ya makutano ya Red Mambas, kwa sababu hakuna hata mfuasi mmoja wa Red Mambas anayefahamu mahali alipo ile hekalu lao. Kuhusu Gasana, ameyatafuta mauti yake mwenyewe. Alishiriki kamilifu katika operation ya kuweza kuondoa Red Mambas, lakini tamaa imemponza. Amepoteza kila kitu na hajapata kile alichokuwa anakihitaji kutoka kwa Red Mambas, akasema Matayo. Matayo, kwa upande wa pili, nashukuru sana kwa kitendo alichokifanya Gasana, kwa sababu kama isingelikuwa vile hivi sasa tusingekuwa na yeye hapa. Tayari ungelikuwa umekwisha poteza maisha baada ya ukisoma kile kitabu kama alivyokuwa amekueleza Dr. Max Asile, akasema Gosugosu. Kuna taarifa yote ile kutoka kwa Dr. Max Asile? Akauliza Matayo. Hakuna taarifa yote ile, alijibu Ruby. Marekani hawajatoa tamko lolote ile kufuatia anguko la Red Mambas? Akauliza Matayo. Hakuna tamko lolote ambalo amelitoa, akajibu Gosugosu. Tukio hili limewashtua sana. Hawaamini kama kweli tumefanikiwa kuweza kuvunja daraja lao. Hata kata tamaa, watajipanga tena upya, na ndio maana ninataka mtu ambaye atakayeongoza nchi yetu kwa sasa hivi awe ni kiongozi mzalendo wa kweli, vinginevyo yatakuwa ni mambo yale yale tena, akasema Matayo. Akina Matayo akiongozwa na mkuu wa jeshi la polisi walifanikiwa kuingia Ikulu jijini Dar es Salaam ambako kulikuwa kuna ulinzi mkali sana. Walipokewa na wasaidizi wa Jenerali Gilbert wakakaribishwa ndani. Jenerali Gilbert, mtu mrefu mwembamba, alijitokeza na kushangaa baada ya kuwakuta watu zaidi ya mmoja pale sebuleni. Nimevamiwa? Nilitegemea mkuu wa jeshi la polisi, lakini kumbe umeambatana na ujumbe mzito sana. Karibuni sana, alisema Jenerali Gilbert akimfuata Askofu Robert, akampa mkono akasalimiana, alafu akawasalimu wengine kisha kaketi. Nimelazimika kutoka katika kikao muhimu sana kuja kukutana na mkuu wa jeshi la polisi ambaye ndiye nilikuwa namtizamia. Kama mnavyojua, taifa liko katika majonzi makubwa sana. Tumepoteza viongozi wetu kadhaa wa kitaifa. Hivi sasa nchi iko katika kipindi kigumu sana, alisema Jenerali Gilbert akionekanika kuwa mtu mpole na mnyenyekevu tofauti na mtangulizi wake Jenerali Nyamange Mkulu. Ninashukuru sana Jenerali Gilbert kwa kutenga muda kuja kuonana na mimi na sisi. Sikukwambia kama nitakuwa nimeambatana na watu hawa muhimu. Naomba tu nichukue nafasi kuwatambulisha kwako hawa jamaa niliokuwa nao hapa, alisema mkuu wa jeshi la polisi. Akafanya utambulisho akianzia na Askofu Robert akamalizia na Matayo Murumbi. Umesema Matayo Murumbi? Alisema Jenerali Gilbert. Ndio mheshimiwa, alisema Matayo. Ni Matayo huyo ambaye alikuwa anatafutwa na serikali? Ndio mheshimiwa, alijibu Matayo, na Jenerali Gilbert akashusha pumzi. Jenerali Gilbert, nimekuja na watu hawa ili wakufahamishe kila kitu kuhusiana na janga kubwa lililoikumba nchi yetu na kuwapoteza watu zaidi ya 3,000. Matayo ndiye atakayekuwa msemaji mkuu. Karibu Matayo, akasema IGP. Matayo akaanza kwanza kwa kujielezea ni nani na kazi yake. Jenerali Gilbert akashangaa sana. Kwa namna ulivyokuwa unatafutwa haikuelezwa kabisa kwamba ni nani na mambo gani ambayo umewahi kuyafanya hapa nchini. Nini hasa kilichotokea hadi ukatafutwa namna ile? Akauliza Jenerali Gilbert. Matayo akamuelezea Jenerali Gilbert mkasa mzima tangu alivyokuwa ameitwa na Lina kutoka Arusha kule na alivyofahamu uwepo wa jamii ya siri ya Red Mambas.
Akaeleza kila kitu kuhusu Red Mambas na malengo ya kuanzishwa kwake. Aliendelea kueleza kuhusu mission nzima ya kuondoa Red Mambas tangu ilivyokuwa imeanza na alipokuwa amefikia sehemu ya Dr. Mark Sasile kutengeneza kifo chake, ikamlazimu Gilbert kumkatisha kwanza Matayo. Matayo, unataka kuniambia kwamba Dr. Mark hakufariki katika ile ajali ya ndege? Ndio mheshimiwa, alijibu Matayo. Akaendelea kumuelezea Jenerali Gilbert mipango yote waliokuwa wameendelea nayo ya kuondoa Red Mambas, alivyokuwa amekwenda Kigali Rwanda kutafuta kitabu, mambo yalivyokuwa yametokea kule hadi alivyokuwa amefanikiwa kurejea Tanzania. Akamalizia alivyokuwa amekutana na Ratoya na kuwakutanisha na Askofu Robert Stone na kile kilichokuwa kimetokea kanisani usiku ule. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Jenerali Gilbert, akasema IGP. Nimeshitushwa mno na maelezo haya. Limekuwa ni gumzo kubwa sana duniani kote, ni namna gani hawa watu wote walivyokuwa wamepoteza maisha tena kwa wakati mmoja. Maneno yalishakwisha anza kusema kwamba yawezekana vifo hivi vinatokana na imani za giza, hasa baada ya kufariki pia mtu anaitwa Kingsley Eze wa Nigeria ambaye anatajwa kuwa ndiye ambaye alikuwa akiwapa hawa watu wanaojiita manabii nguvu za kufanya miujiza mikubwa. Kumbe maneno yale ni ya kweli kabisa, alisema Jenerali Gilbert. Akanyamaza kidogo. Matayo na wenzako mnastahili pongezi kwa hilo mlifanya. Mnastahili pongezi nyingi sana, alisema Jenerali Gilbert. Jenerali Gilbert, kilichotuleta hapa sio kutaka pongezi. Hiki tulichokifanya ni wajibu wetu tu kama Watanzania. Baada ya kuvunja daraja walikuwa wanalitumia mabeberu, tunataka kuweza kuirejesha nchi katika misingi yake. Hatutaki tena viongozi kuturudisha huko tulikotoka. Tunataka kupata kiongozi mzalendo ambaye ataulinda utajiri wetu na si kibaraka mbeberu. Tunataka kuona ikizaliwa Tanzania mpya. Tunataka utueleze mipango yako ili tuone kama uko sawa na watangulizi wako, kisha tujue nini cha kufanya. Hatukutishi Jenerali Gilbert, lakini sisi tupo tayari kabisa kuweza kuingia tena vitani na mtu yoyote yule kuhakikisha kwamba hii nchi inarejea katika misingi yake, akasema Matayo bila kupepesa macho. Jenerali Gilbert akaonekana kufurahishwa kabisa na maneno yale, akamtazama Matayo kwa makini alafu akajibu. Katika kikao cha kupanga mapinduzi, Jenerali Nyamange alituaminisha kwamba mapinduzi yale ni kwa ajili ya kuweza kuikomboa nchi yetu, kumbe alikuwa anatupeleka shimoni. Asanteni sana kwa kunifumbua macho. Tangu wenzangu waliponipendekeza nikalie kiti cha kuongoza, sijajua bado mwelekeo wangu, lakini nawashukuruni sana ninyi kwa kuja hapa kunipa mwelekeo nini ambacho nikifanya kwa muda huu ambao nimekalia hichi kiti, alisema Jenerali Gilbert. Kwanza kabisa ile mapinduzi yana uhalali wowote ule, yalikuwa ni ya kwa manufaa ya mabeberu tu. Mimi baada ya kuufahamu ukweli siwezi kabisa kuendelea kuwa sehemu ya mabeberu. Nitapenda sana kushirikiana na ninyi katika kutengeneza Tanzania mpya. Kitu cha kwanza ambacho nitakifanya ni kuirudisha serikali ya kiraia. Hapa ninamaanisha kwamba nitatangaza kufanyika kwa uchaguzi mkuu ndani ya miezi 3 kutoka sasa hivi. Ni katika wakati huo ndipo ambapo tunapaswa kuwa makini sana kuwachunguza wale watakaokuwa wanawania urais, kujua kama kuna yeyote yule ambaye ni kuwadi wa mabeberu, na katika hilo nitawategemea sana ninyi, alisema Jenerali Gilbert. Jenerali Gilbert, maneno yako yametupa faraja mno na kutuhakikishia kwamba yale yote tuliyokuwa tumeyapitia hadi kufanikiwa kuweza kuondoa Red Mambas hayatopotea bure. Hata hivyo kuna jambo ambalo nataka kukuomba, akasema Matayo. Kwa wakati huu utakapokuwa umekalia kiti cha urais, nataka kitumike katika kuirejesha nchi katika misingi yake ili kuweza kumtengenezea njia yule ambaye atachaguliwa katika uchaguzi mkuu. Kwanza kabisa lazima salamu ziwafikie wale wote ambao walikuwa wameiba mali zetu. Mataifa yote makubwa yaliyotuibia lazima warejeshe kile walichokuwa wamekiibia. Red Mambas ilitengenezwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuweza kuwawezesha mabeberu kuiba mali zetu. Wameiba sana na lazima warudishe kile walichotuibia. Tunaye kiongozi mkuu wa idara ambayo kazi yake ilikuwa ni kukusanya madini kutoka katika migodi mbalimbali hapa nchini na kuyapeleka kwa mabeberu. Huyo yuko tayari kabisa kutoa ushahidi wa kile ambacho kilichokuwa kinafanywa na mabeberu hapa nchini Tanzania. Wamechukua hadi wanyamapori wetu wakiwa wako hai. Lazima dunia ifahamu namna jinsi Afrika tunavyokuwa tunaibiwa, na lazima vyote walivyotuibia virudi. Nadhani umeelewa Jenerali Gilbert, akasema Matayo. Nimekuelewa vyema kabisa Matayo, na ndio maana naomba mimi na nyinyi tushirikiane sana katika jambo hili. Ninawaahidi kwa muda huu mfupi ambao nitakuwa nimekalia hichi kiti, moto utawaka. Nitahakikisha hakuna mali yetu hata moja ambayo itakayoibiwa tena. Kuanzia kesho nitavielekeza vyombo vyetu vya ulinzi kuizingira migodi yote mikubwa na kusimamisha uchimbaji hadi tutakapokuwa tumefanya uchunguzi na kubaini kiasi gani cha madini walichokuwa wametuibia hadi sasa hivi. Kisha tutataka watulipe kwa kuwa ushahidi wa yale waliofanya tunayo, alisema Jenerali Gilbert.
Ilimlazimu Jenerali Gilbert kuahirisha shughuli zake zote kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kina Matayo. Yalikuwa ni mazungumzo marefu sana, mazito. Walikubaliana mambo mengi ikiwa ni pamoja na kumrejesha rais wa Zanzibar aliyepewa hifadhi nchini Burundi. Baada ya mazungumzo, Jenerali Gilbert aliagana na kina Matayo akaondoka akarejea katika kambi yao. Ndugu zangu, tumefikia mwisho wa misheni yetu. Haikuwa misheni nyepesi hata kidogo. Nimeshiriki katika misheni nyingi sana za hatari, lakini hii ilikuwa ni misheni ya tofauti sana. Tulikuwa tunapambana kwanza na taifa lenye nguvu sana, na pili misheni hii ilihusisha nguvu za giza. Narudia tena, haikuwa misheni nyepesi. Pamoja na ugumu wake, hatukukata tamaa. Tulipambana hadi mwisho na hatimaye tumefanikiwa kushinda. Niwashukuru hawa ndugu zangu Gosugosu, Agai, Ruby, Rosalie. Hawa wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba misheni hii inafanikiwa. Siri kubwa ya sisi kuweza kufanikiwa katika misheni zetu zote ni kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana kama siafu, huku kila mmoja akiweka nchi mbele. Vile vile nidhamu tumeiweka mbele, alisema Matayo. Naomba na mimi niseme kidogo, alisema Gosugosu. Siri ya ushindi wetu ni uongozi makini sana wa huyu mtu ambaye mimi namuitaga mtu chuma, Matayo Mulumbi. Ni huyu aliyetufundisha kujitoa kwa ajili ya nchi, hivyo tunapaswa kumshukuru naye pia. Katika misheni hii, licha ya sisi sote kushiriki, lakini huyu ambaye amekuwa ni uti wetu wa mgongo, sote tulikuwa tunamtazama yeye. Asante sana Matayo Mulumbi, alisema Gosugosu. Kila mmoja alipata nafasi ya kuzungumza, na wa mwisho kabisa alikuwa ni Askofu Robert ambaye aliwaombea na kuwabariki. Kitu cha mwisho kilichofanyika pale katika ile kambi ilikuwa ni kuwakabidhi Amanda na wale watu wengine waliokuwa wanafanya kazi idara ya AAEA kwa IGP ili kuwahifadhi sehemu salama. Mkuu wa operesheni za CIA pia alikabidhiwa IGP kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano. IGP na Askofu Robert waliondoka, lakini Matayo alimwomba Ratoya abaki, alikuwa na mazungumzo naye. Ndugu zangu, tumemaliza mission kwa mafanikio makubwa huko walitukiwa salama. Nawashukuru sana nyote kwa namna jinsi tulivyopambana kuweza kufanikisha mission hii muhimu sana kwa nchi yetu. Mapambano bado yanaendelea kuhakikisha kwamba mabeberu hawajipenyezi tena kuendelea kutuibia, akasema Matayo. Vipi kuhusu Judith Twagiramungu? Akauliza Gosugosu. Judith atarejea nyumbani kwao Rwanda kwa sababu ile mbaya wake amekwisha fariki dunia, akasema Matayo. Gosugosu aliondoka na Rosalie Ruby akawa amemchukua Sandra wakaondoka. Matayo aliondoka na Latoya wakaelekea nyumbani kwake. Karibu Latoya, hapa ndipo ninapoishi. Matayo alimkaribisha Latoya nyumbani kwake. Asante sana Matayo. Latoya, sitaki kuchukua muda wako mwingi, lakini nimekuita hapa ili kushukuru. Sikupata nafasi nzuri ya kushukuru, lakini ni wewe ambaye umefanikisha mission yetu hapo kukamilika. Ni wewe uliyetuelekeza kwa Askofu Robert wakati sisi juhudi zetu zote zilikuwa ni kumsaka mkuu wa Red Mambasi. Asante sana Latoya, alisema Matayo, na Latoya akatabasamu. Matayo, mimi sio kunishukuru. Ni kwa maongozi ya Mungu mliweza kufika kwangu. Sote tunapaswa kuweza kumshukuru Mungu kwa kuwezesha misheni kuweza kumalizika salama. Binafsi nawashukuru wewe na wenzako kwa ujasiri wenu wa kupambana hadi mkaweza kumaliza ile mission. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa iko salama. Hakuna wa kulifanya hilo, ni sisi wenyewe vijana wa Kitanzania, akasema Matayo. Hongereni sana, mnastahili sifa, alisema Latoya, na ukimya mfupi ukapita. Nyumba iko kimya sana hii. Hakuna wenyeji? Aliuliza Latoya kwa kitabasamu. Mwenyeji yupi tena ambaye unamzungumzia hapa? Akauliza Matayo. Wenye nyumba? Mwenye nyumba ni mimi hapa mwenyewe, alijibu Matayo. Unataka kuniambia kwamba hauna mke? Akauliza Latoya akionekana kushangaa. Nilikuwa naye lakini tumetengana, akajibu Matayo. Nani ambaye anayekuhudumia hapa? Akauliza Latoya akionekana kushangaa sana. Najihudumia mwenyewe, nao watumishi kadhaa wa kunisaidia kazi za ndani, alijibu Matayo. Matayo, hupaswi kuishi maisha ya namna hiyo bana. You need someone to take care of you. Akamaanisha kwamba unamhitaji mtu akuangalie. Mtu muhimu kama wewe unahitaji utulivu wa akili, na utulivu huo unapatikana kama yupo mtu ambaye anakusaidia kuweza kukuondolea mawazo na kuifanya akili yako iwe tulivu kabisa muda wote, alisema Latoya. Latoya, nashukuru kwa ushauri wako huo, lakini ni bora kama nikaishi peke yangu tu. Maisha yangu yamezungukwa na hatari nyingi sana. Sitaki kumweka mtoto wa watu katika maisha ya wasiwasi. Nimekwisha jifunza hilo, akasema Matayo. Ni vipi kama ukiachana na mambo hayo ukaamua tu kuishi maisha ya kawaida? Nimekwisha jaribu hilo ila imeshindikana kabisa, alijibu Matayo. Matayo, sitaki tuweke ligi katika swala hili, lakini niruhusu japo kwa usiku wa leo tu nikuhudumie, shujaa wa taifa. Nafsi yangu itaridhika wala nikikupikia na kuyatibu majeraha yako. Tafadhali Naomba usiseme hapana, alisema Latoya. Matayo akatabasamu. Mbuzi kafia kwa muuza supu, aliwaza Matayo. Matayo muuni sana huyu jamaa. Muuni kweli kweli. Unaambiwa mlio wa simu iliyokuwa mezani ulimtoa Matayo kutoka katika usingizi. Akainuka na kuelekeza macho yake katika meza ndogo pembeni ya kitanda. Latoya yuko wapi? Alijiuliza akinyoosha mkono akaichukua simu ile. Alitazama jina la mpigaji, ilisomeka Ruby. Alichukua simu ile akatoka mle chumbani kumpelekea Latoya. Akamkuta jikoni akiwa amevaa nguo zake za kulalia za Matayo, akiwa na mtumishi wa ndani wa Matayo ambaye hufika kila asubuhi, wakasaidiana kuandaa kifungua kinywa. Matayo alitabasamu akampatia Latoya ile simu ambayo bado iliendelea kuita. Mara tu Latoya alivyokuwa ameliona lile jina la Ruby, akamtaka Matayo kuzungumza naye. Hello, akasema Matayo. Hello Matayo, Ruby akasema. Ruby, simu ile ilikuwa unanipigia mimi au Latoya? Akauliza Matayo. Nakupigia wewe. Ulijuaje kama Latoya yuko na mimi? Nafahamu isingekuwa rahisi kumwacha akaondoka, alisema Ruby akicheka na kumfanya Matayo naye pia atoe kicheko kidogo. Ruby, tutalizungumza hilo wakati mwingine. Kuna habari gani asubuhi? Kuna mambo mawili. Kwanza, nimepigiwa simu na Happy, anadai kuwa babake Dr. Mark na Lina wameuawa. Wamezikwa jana kwa siri sana. What? Aliuliza Matayo kwa mshangao sana. Nani kawaua? Matayo aliuliza. Anahisi kwamba ni serikali ya Israeli, alisema Ruby. Ilikuwaje yeye akanusurika? Anasema kwamba hakuwepo nyumbani mauaji yalipokuwa yamefanyika. Aliporudi nyumbani akakuta mauaji yake yameshatokea tayari. Happy ameamua kurejea Tanzania baada ya Lady Mambazi kuondoshwa, alisema Ruby. Da, nimeshtuka sana, sikutegemea kabisa ise. Jambo la pili ni lipi? Jambo la pili, tazama runinga, Jenerali Gilbert analihutubia taifa. Anaeleza mipango yake kuelekea Tanzania mpya. Amefuata yale ambayo alikuwa ni maelekezo yetu sisi, alisema Ruby. Na Matayo akawasha runinga akaanza kuitazama hotuba ya Jenerali Gilbert hadi ilipomalizika, alafu akampigia simu Ruby. Ruby, huyu ni mtu sahihi kabisa. Sasa na hakika nchi iko katika mikono salama. Kuna chochote kile ambacho umekipata kuhusiana na ile jamii ya Zahanda? Hapana Matayo, sijapata chochote kile. Ile ilikuwa ni ndoto tu Matayo, alisema Ruby. Hapana Ruby, haikuwa ndoto. It was so real. Lazima niipate jamii ile niwasaidie. Lazima nimuone tena Ambora. Hiyo ndo mission yangu mimi inayofuata, alisema Matayo na kukata simu. Ninachokiona hapa msikilizaji ni neno mwisho, kumaanisha kwamba hakuna kinachoendelea. Nikushukuru msikilizaji kwa kufuatia simulizi hii tangu ilipoanza. Naamini kwamba kuna kitu umejifunza kupitia simulizi hii. Kuisha kwa simulizi ni mwanzo wa simulizi mpya. Ngoja kwanza. Hapa nakupa dondoo za simulizi ya Ambola ambayo Matayo amesema kwamba ndio mission inayofuata baadaye. Ambola, mwanamke ambaye Matayo Mulumbi alionana naye baada ya kupoteza fahamu, anakutana naye tena ana kwa ana na kujikuta katika mission nzito sana. Hiyo ni simulizi ya Ambola msikilizaji. Kumbuka tuna Capture or Kill, lakini pia tutakuwa na Ambola. Kwa hiyo mfuatiliaji wa simulizi za Bwana Patrick CK zilizosimuliwa na Director Owen, basi usipite na simulizi hiyo itakayokuja hivi karibuni katika YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya S Mix Up na WhatsApp 0677 062012. Bila kusahau kamata au ua, Capture or Kill. Hapo utakuta kuna kazi nzuri ya shujaa Matayo Mulumbi akifanya misheni zake mbalimbali. Basi usikose simulizi hiyo ambayo ndani yake tutakuwepo na Ruby, tutakuwepo na Gosugosu Papi na Aga Isempa atakuwepo kama kawaida. Kumbuka humo ndani ya Capture or Kill Matayo Mulumbi atakuwa ni mkuu wa shirika la ujasusi. Alafu kwenye vitengo anamweka Gosugosu kwenye kitengo cha operation, alafu Ruby anamweka kwenye kitengo cha mtandao. Wakikaa katika ninja hizo, unajua nini wanaweza kukifanya wa jamaa? Basi hayo utayajua zaidi katika simulizi hizo. Kumbuka ni Ambora na Capture or Kill. Tukutane huko kujua nini kilijiri. Shukrani kwa Patrick CK ambaye ndo mtunzi wa simulizi hii, na kwa dhamana yake asikuweza kuiandaa kwa njia ya sauti hapa Simulizi Mix. Lakini shukrani pia kwangu director na wewe msikilizaji ambaye tuko pamoja tangu mwanzo. Tukutane kwenye simulizi nyingine mpya. Mpaka wakati ujao, nasema bye bye.